Mbeya ni mkoa ambao unazalisha waimbaji wengi wa muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania. Kuna majina makubwa kama Boni Mwaitege, Bahati Bukuku, bila kusahau pia kuna watumishi wengi kama vile Mwalimu Christopher Mwakasege. Na leo tuko na Kibonge wa Yesu, mtoto wa Mama Kibo. Mzee, uko poa?
Niko poa bro.
Uko fresh kabisa.
Niko fit kabisa.
Mbeya anasemaje?
Mbeya wako tununu, wako nyinza wene, mambo yote ni bie.
Mwaka 2019 Kibonge wa Yesu alipata tuzo ya mwimbaji bora kabisa wa gospel nyanda za juu kusini Mbeya, finest boy kutoka Grand City Mbeya, Mbeya pale. Mzee, vipi, ilikuwaje?
Namshukuru Mungu sana kupata ile tuzo kwa sababu ilinifungua kiakili, lakini pia ilinipa nguvu ya kufanya vitu vizuri kila itwapo leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu mimi niliwakilisha wenzangu. Sio kwamba mimi ndo nilikuwa nafanya vizuri kuliko wengine, lakini niliwakilisha watu wengi ambao wanafanya vizuri. Yeah.
Okay. Wimbo wako wa Stoki ulikupatia nafasi ya kusafiri nje ya Tanzania. Ilikuwa ni nchi gani?
Nilifanikiwa kwenda Kenya, Malawi kwa kipindi hicho. Yeah.
Okay. Na ilikuwa ni kwa ajili ya huduma tu ama ilikuwa kuna mishe nyingine?
Kitu kikubwa kilichonipeleka ni huduma. Yes, nienda kufanya huduma kule kama Kenya, tuenda maeneo ya Karen kule, tufanya seminar kama wiki nzima hivi. Kwa watu walihudumiwa sana kwa kweli. Yeah.
Kwa nini umeamua kujiita Kibonge wa Yesu na sio mwembamba wa Yesu ama mnene wa Yesu? Ilikuwaje?
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya hili jina. Cha kwanza ningependa watu wajue kama sikujipatia hili jina. Hili jina nilitunukiwa na wanafunzi wenzangu nilipokuwepo sekondari, na kumbuka kwa mwaka 2013 walinitunukia jina la Kibonge wa Yesu, na kikweli kwa miaka hiyo nilikuwa mnene sana wa mwili, lakini pia nilikuwa ni kiongozi wa Kasfeta. Kwa hiyo sikujua waliona nini ndani yangu mpaka kama waniite Kibonge wa Yesu. Kwa hiyo walinitunukia jina likawa kama AKA, lakini limekuwa jina official sasa kwa sababu limeenda mbali sana.
Okay.
Yeah.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Majina yangu kamili naitwa Juma Abdalla.
Juma Abdalla.
Yes.
Hii imetoka wapi?
Naamini mtu akisikia Juma Abdalla anakuwa anaelewa. Kwa hiyo miaka iliyopita nilikuwepo upande huo mwingine, lakini namshukuru Mungu, imempendeza Mungu kuwepo upande huu sasa. Yes.
Okay. Kutoka Juma Abdalla mpaka kuwa Kibonge wa Yesu, ni badiliko gani kubwa ambalo umelipata ama nini hasa kilikuvutia ukaona hapana, nahitaji kuwa Kibonge wa Yesu, nataka kumpa Yesu, nataka kumtangaza Yesu, nataka kuwa na Yesu kwenye maisha yako?
Yes, kwanza kabisa wazazi wangu walikuwa wa kwanza kubadili mimi dini, lakini hawakunifungia mimi. Wakaniambia wewe chagua mwenyewe wapi unataka kuelekea. Umeona? Kwa hiyo nilivyokuwa mwenyewe na akili zangu timamu nikaona huku kunanifaa. Basi nikaamua nichague njia sahihi, nikampa Yesu maisha yangu, basi nikaanza kumtumikia. Na kiukweli kuwa kwa Yesu kumenibadilisha sana, kumebadilisha maisha yangu kwa ukubwa sana. Nimekuwa naishi kwa amani, nimekuwa na baraka zinaambatana na mimi kwa sababu ninaamini njia ambayo nimeichagua ni njia sahihi. Yes, yeah.
Okay. Katika listi ya nyimbo zako, upi ambao unasema yani huu hapa da, huu wimbo Mungu alipokuwa ananipatia haikuwa rahisi, yani ni wimbo ambao pia ulikupa nafasi, yani ni wimbo ambao wewe mwenyewe unaupenda sana, yani ukikaa hivi melody yake inapita mara kwa mara.
Nyimbo zangu nyingi nazipenda, lakini mimi ambao ulinipatia na umenipatia nafasi, labda niseme ambao umetoka recently mwaka huu ambao ni Sina Mwingine. Sema nikisema fadhali sio fadhali, nikisema angalau si angalau. Huo ni wimbo ambao nilipata kwa namna tofauti sana, lakini pia ni wimbo ambao hata nikitulia melodi zake zinaimba tu ndani. Yes, yeah, unanihudumia sana hata mimi, lakini pia umenipa nafasi kubwa sana kwenye industry hii ya gospel. Watu wengi pia ambao sio wa nchi ya Tanzania, sio wa East Africa, nikisema Congo kule wapi, USA, Australia, Finland wamenifahamu pia kupitia wimbo wa Sina Mwingine. Yeah.
Okay. Katika safari zako za kihuduma, ni safari ipi ambayo hautakaa uisahau na ulikutana na nini kwenye hiyo safari?
I say, safari yangu ya kwanza ambayo sitakuja kuisahau, mara ya kwanza natoka Tanzania naelekea Kenya. Yani nikutana na experience tofauti sana kwenye huduma, na kwa sababu ile tulikutana na ilikuwa ni kongamano ambalo linatoa watu wa kutoka nchi mbalimbali. Kwa nilikutana na watu kutoka Nigeria, wengine wametoka Warabuni huko, kwa hiyo nikutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ile pale kwangu haikuwa kawaida. Unajua na Unafika sehemu si kila mtu anatumia Kiswahili. Kwa namna ya kuwasiliana sasa lazima kichwa kipate moto. Kwa hiyo lakini ile pale ilinisaidia hata mara ya kwanza pia kwenda Malawi pia kuongea na watu kwa Kiingereza. Unajua kama mtu hujazoea kuongea kitu kila siku. Alafu sasa unafika sehemu inabidi utumie hicho. Uweze kupata huduma bila kutumia hicho kitu. Ilikuwa changamoto kwenye misamiati sasa, namna ya kuunganisha sentensi, lakini namshukuru Mungu ile ilinipa experience kubwa na nikaanza kwamba kujifunza Kiingereza. Hata sehemu nyingine nikienda this time hainisumbui kwa sababu kimekuwa ni sehemu ya maisha yangu pia.
Okay.
Yeah.
Nini kilikufanya utoke Mbeya na kuhamia Dar es Salaam?
Yes, kwanza kabisa hapo awali watu wengi walikuwa wananishawishi kwamba kwani usiende, unafanya vizuri, kwa nini usiende mjini? Kichwa chako kinatakiwa kifike mbali sana. Lakini mimi nikasema no, wakati sahihi ukifika nitaenda. Kwa hiyo wakati sahihi ulivyofika nikasikia sauti ya Mungu inaniambia kwamba nenda kule. Umeona, kwa sababu shauku yangu kubwa ni kuona kile kitu ambacho kipo ndani yangu kinafika mbali zaidi. Unaona? Sasa ukiwa kule mkoani media nyingi zinaishia uwanda ule ule wa Nyanza, lakini ukija huku kuna media nyingi ambazo ukienda tu labda media moja mbili tatu, basi Tanzania nzima unakuwa umeshaifikia na watu wengi unakuwa umefikia East Africa na nchi zingine jirani. Kwa hiyo nikaona ngoja, kwa nini nisiondoke niende huku? Kwa sababu huku ndo kitu changu, inabidi nikikaa huku ninaamini kitu changu kitafika mbali. Basi wakati sasa ulipofika nikaja nikasikia sauti ya Mungu, nikaja huku. Mwanzoni kweli ilikuwa na ugumu, lakini namshukuru Mungu safari yangu ikaanza hivyo na namshukuru Mungu inaendelea vizuri. Yeah.
Okay. Kuna collab yote ambayo umefanya na gospel artist hapa nchini Tanzania?
Yes, yeah, collaboration ziko nyingi, lakini recently imetoka collaboration mpya kabisa ambayo nimeshirikishwa na mwimbaji ambaye ninaweza kusema ni mpya kabisa kwenye kiwanda cha muziki wa Injili, anaitwa Gladness Deogratias, ambao naye anatoka Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo tumeanza na vya kwetu, then na huku pia tunaendelea. Kwa hiyo collaboration zipo nyingi na watu watarajie nyimbo nyingi sana. Kuna ambazo nimeshirikishwa, lakini pia ambazo zipo ambazo nimeshirikisha pia. Kwa hiyo naamini kabla mwaka haujaisha kuna baraka nyingi zitakuja na zitafanyika baraka sana. Yes.
Okay. Ikitokea umepata nafasi ya kuchaguliwa na waimbaji wa muziki wa Injili uwe rais wa wanamuziki nchini Tanzania wa gospel, vipaumbele vyako vitakuwa ni nini?
Kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa ni upendo. Kwa sababu upendo umebeba vitu vingi sana. Kwa hiyo nitasihi sana kusiwe na matabaka. Kusiwe kwamba huyu mwimbaji wa live, huyu mwimbaji wa playback. Nitapenda sana tuwe kitu kimoja. Lakini pia nitashughulikia swala la haki. Haki za kazi za waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nitavishughulikia sana, lakini pia swala la sisi waimbaji wenyewe kuandaa kwa pamoja zile ibada ambazo zitawaleta watu kwa Yesu. Yes, yeah.
Okay. Sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa kufanya live recording. Kwa upande wako umejipangaje kama Kibonge?
Kwa mimi nimejipanga vizuri kwa sababu mimi kwenye waimbaji wa live nipo, kwenye waimbaji wa playback nipo, kwa nipo kote kote. Kwa hiyo na nimeona demand kubwa, watu wanataka nifanye hiyo kitu, lakini natamani kuambia kwamba wakati sahihi ukifika tutafanya. Ni mambo, unajua mambo ya live sio ya kukurupuka. Yanahitaji utulivu, upate watu ambao this time nipo natafuta watu ambao tutakuwa na chemistry sasa. I mean waimbaji na wapigaji pia ambao tutakuwa ni watajua huyu jamaa akifikia hatua hii anakuwa anapenda kitu fulani. Kwa hiyo nipate watu ambao tutakuwa na chemistry nzuri kwanza, sio wale watu ambao tunafanya tunakutana tu kwenye events tu, no. Wale watu ambao tutakuwa ni familia sasa. Tutatengeneza chemistry nzuri ili kitu ambacho nakifanya kiwe katika standard nzuri sasa. Isionekane tu ni mradi nimefanya live, lakini ionekane nimefanya kitu kizuri ambacho kitakuwa utukufu kwa Mungu. Yeah.
Hebu nipatie kwanza ile nimekombolewa.
Nimekombolewa na damu yake, kombolewa, na damu yake nimekombolewa, kombolewa, Mimi mwanawake kweli, mimi mwanawake kweli.
Yeah. Umetisha sana, umetisha sana. Inasemekana kwamba hakuna ushirikiano mzuri kati ya waimbaji wa muziki wa Injili ambao wanafanya playback na ambao wanafanya live music on the stage. Umeshakutana nayo hii?
Ni kweli. Hiyo kitu ni kweli, ipo wazi kabisa, kwa sababu kumekuwa na tabaka.
Unakuta mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anatumia playback akiandaa tukio lake, basi unakuta watu wote aliowaita wengi, asilimia kubwa ni wa playback. Na wa live basi wanaitana wa live. Lakini which is so bad. Kama tupo kwenye mwili wote wa Kristo, tunajenga mwili wa Kristo, tunatakiwa tuwe tunashirikiana. Kwa hiyo tusibaguane. Kama umeandaa issue ni ya live, basi unaita na wa playback wachache. Wanaanza then live inafuata. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mnakuwa na nini na ushirikiano. Lakini hiyo kitu ipo wazi. Na kwa nini na kitu kama hiyo inatokea? Nadhani ni pendo lile la baba linakuwa limepungua, lakini tukiwa na upendo ule wa pamoja tutapendana. Tunaona anayefanya playback, anayefanya live, sisi ni wamoja. Tunaona kama mimi ndo nafanya. Kwa hiyo ukiwa kama upendo ukituongoza na ukizidi kutuongoza, nadhani umoja utazidi kuendelea. Kwa sababu sio kama ambaye anatumia playback hawezi kufanya live. Sio kama anayefanya live hawezi kufanya playback. Wote wanaweza kufanya vyote hivyo, lakini kila mtu kuna namna amepewa maono, kuna namna amepewa njia yake ya kupita. Kwa hiyo ya ndio hivyo.
Okay. Mwezi wa 5 ulikuwa ni mwezi mgumu kwako wa kumpoteza mama yako mpenzi, na tuko tukikufahamu pia Kibonge wa Yesu, mtoto wa mama Kibo. Hebu tuelezee kwanza ile siku ambayo mama ametwaliwa, ulikuwa wapi na hali ilikuwa siku gani kwako?
Kiukweli ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu, nilikuwa na wakati mgumu. Lakini nachomshukuru Mungu, nilipopata taarifa za kuugua kwake sikuweza kuvumilia kubaki Dar es Salaam. Nilienda mkoani, nilimuuguza ule mama.
Alikuwa Mbeya.
Ya, alikuwa Mbeya. Nilimuuguza almost wiki 3. Lakini bahati mbaya Mungu akawa amempenda zaidi. Lakini kwangu ilikuwa ni situation ngumu sana kwa sababu alikuwa ni tegemeo ambayo limebaki, ambayo mimi kupambana kwangu ilikuwa napambana kwa sababu najua mama yupo, natamani aishi maisha fulani, unajua. Kuna mtu anakupa ukisinzia au umechoka, unasikia sound, wewe pambana, unajua mamako anakutegemea na kutazama. Kwa hiyo ile kitu kwangu iliniumiza sana. Kila hicho kipanda alikuwa ajala vile ipasavyo, umeona. Kwa hiyo ilinikuta hali kama hiyo kwangu ilinipa shock kwa kweli, kwa sababu bado nilikuwa na mhitaji, lakini sijui mipango ya Mungu. Kwa hiyo namshukuru tu Mungu kwa kila jambo. Ilitokea hivyo nikamuuguza na Mungu akamchukua. Kwangu ilinipa wakati mgumu kwa sababu babangu nilimpoteza wakati ni mdogo sana, wakati na mdogo, kwa yeye ndiye alikuwa amebakia. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo nimekuwa na wakati mgumu, lakini namshukuru Mungu kuwa karibu na Mungu, lakini pia wapendwa wangu ambao wako karibu, waimbaji wenzangu wa nyimbo za Injili wamekuwa wakinitia nguvu, wakinitia moyo na naendelea mbele. Yeah.
Okay. Mwimbaji gani mkongwe wa gospel ambaye unasema yani huyu baba ama huyu mama natamani sana niwe naye kwenye bonge moja la collabo?
Wapo wengi lakini naomba nitaje wawili. Kwa kule Mbeya yupo mama anaitwa Happy Kamili. Napenda sana anachokifanya, lakini pia nimekuwa nikimsikiza tangu nikiwa mdogo. Na wish sana kuja kufanya naye kitu, yani naye nishamwambia. Kwa hiyo tupo kwenye process, lakini kwa huku kwingine mjini kuna Chidumule, lakini pia kuna mamangu anaitwa Upendo Nkone. Yani ase nasema nyimbo zake ndo zilinifanya mimi nikaokoka sasa. Yeah.
Upendo Nkone.
Albamu yake ya kwanza ile, kwa sababu ndo albamu nilikuwa naisikiliza sana sana na mama alikuwa anaiplay sana nyumbani. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye alifanya mimi nimjue Mungu. Yes, yeah. Now.
Okay. Kwa nini waimbaji wa muziki wa Injili mnaonekana hamshiriki sana kwenye matukio ya kiserikali? Kwa mfano tumeona juzi uzinduzi wa filamu ama documentary ya Royal Tour. Kwanza wewe unaizungumziaje?
Kwanza kabisa ni nampongeza mama. Ameupiga mwingi sana tunasema sisi vijana, kwa sababu amejaribu kuonesha uzuri wa nchi yetu ulivyo. Unajua si rahisi watu wote walioko nje ya nchi kuja huku, unaona, pengine kutokana na mazingira ya kikazi na nini kimaisha, lakini kupitia ile mtu ina motivate some people kwamba lazima nikaone kwa macho. Kwa hiyo inatangaza nchi yetu sana, ametangaza nchi yetu na anazidi kutangaza nchi yetu, na hata sisi waimbaji wa nyimbo za Injili tunaungana naye, kwa sababu kwenye video zetu unaona tunatumia maeneo ya vivutio yale ili kuzidi kutangaza nini nchi yetu. Kwa hiyo Mungu azidi kumweka mama, kwa sababu anaitangaza nchi yetu kwa ukubwa sana. Yes, yeah. Na naamini kupitia ile kitu kuna return kubwa itarudi kwenye nchi yetu. Yeah.
Okay.
No.
Mwanamke ambaye unamtaka anatakiwa kuwa na sifa gani?
Kitu kikubwa sana ajue nini ambacho nimekibeba na thamani yake, lakini pia ampende Mungu sana. Yeah.
Okay.
Na yani nikisema unajua akijua kitu ambacho kipo ndani yangu atajua kukitunza kwa namna ya kukiombea, ushauri na nini na vitu kama hivyo ya. Yes.
Okay. Swala la baadhi ya ndoa za waimbaji wa muziki wa gospel kuvunjika na wewe bado haujaingia kwenye ndoa linakutisha kwa namna fulani?
Ya, linanitisha. Unajua no, unajua linanitisha sana sana sana, na namuomba Mungu hata mimi anisaidie isije ikawa hivyo. Ya, linanitisha mno mno. Sijajua changamoto ni nini kwa sababu mimi sijaingia bado, lakini pengine nikiingia ndo nitajua kwamba kumbe changamoto ni hii. Ya, kwa naomba Mungu anisaidie kupata mtu ambaye atakuwa wa maisha yangu, nitakuwa sahihi kwake naye atakuwa sahihi kwangu. Yes, ya.
Okay.
Ili mambo kama hayo yasitokee sasa. Ya, kwa sababu unajua mtu akiwa sahihi kwako, ninaamini anajua kabisa huyu mtu akifikia hatua kama hii natakiwa mimi nishuke. Umenielewa vizuri? Wewe pia naona hii inabidi niwe hivi. Then kwa vitu kama hivyo ya.
Okay. Unamchukuliaje binti ambaye amekuja kukuapproach wewe? Wewe ni mtumishi wa Mungu, unaimba, amekukubali sana na ameshusha pale text yake ama amepiga simu anataka umuoe, yani amekuja ndio amekuanza. Hii unaichukuliaje?
Kwanza kabisa unajua huwezi kuzuia hisia za mtu. Nitashukuru kwa sababu umeongea ukweli. Lakini pia nitaangalia pia mimi na ndani yangu nashuhudiwa huyo binti. Kama nitashuhudiwa basi. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kama amekuonesha ishara ila wewe uelewi. Sasa naamua ngoja niseme ili aiweke nafsi yake huru.
Ushakutana nayo?
Nimekutana nazo mara nyingi. Nimekutana nazo mara nyingi, lakini huwa unamwambia tu mtu ukweli kwamba mimi niko hivi na hivi na hivi, then hivyo anabaki tu kuwa shabiki, anabaki kuwa rafiki hivyo. Yeah. Ndio.
Okay. So what next kabla mwaka 2022 haujamalizika? Kibonge Yesu ana kitu gani? Ana project gani?
Kuna project nyingi. Siwezi kuzitaja kwa majina, lakini mpaka sasa tayari nimeshaachia project almost 4 za kwangu ambao ni Sina Mwingine, Mama Atakuwa Sawa na Fumbo. Lakini kabla mwaka hujaisha, mwanzoni mwa mwezi wa 8 tutaanza na project mpya ambayo ni collaboration. Lakini sisemi nimemshirikisha nani.
Okay.
Yeah.
Ni wapi hapa Tanzania?
Hapa Tanzania ya. Ambao sisemi nimemshirikisha nani. Na itakuwa ni collaboration yangu ya pili sasa nadhani, kwa sababu collaboration yangu ya kwanza nilimshirikisha Imani Misana ile ya Singeli.
Yeah.
Then hii nyingine nimemshirikisha mtu mwingine. Kwa watu wakae tayari kubarikiwa na kuhudumiwa, na kuna baada ya hiyo kuna vingine vingi vitakuja pia. Naam.
Okay.
Naam.
Kwa nini huwa hamtokei kwenye baadhi ya mialiko ambayo mnaalikwa? Nyinyi ndio wenye shida ama waandaaji ndio wenye shida? Na inasemekana pia huwa mmeshakula advance.
Sijajua kwa ambao wanafanyaga hivyo wana shida gani, lakini kwangu mimi nikialikwa lazima nifike, na nisipofika lazima nitoe taarifa mapema kwa nini sijafika. Yes. Naam.
Okay.
Yeah.
Alright, tukiwa tunamalizia hapa na Kibonge wa Yesu, mtoto wa Mama Kibo, Mbeya Finest. Tukiwa tunamalizia hapa, nataka uongee na mashabiki zako ambao kwa mara ya kwanza leo ndio wanakufahamu, lakini kuna wale ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zako, wanakupata vipi? Utaratibu wako wa mialiko unapatikana vipi? Nasikia mzee una bila milioni point mbili hautoboi kwenye event. Zina ukweli hizi ama ni mtu tu amenipa habari ambayo si sawa?
Hizo ni hadithi za kufikirika. Naweza nikasema. Lakini wakinipatia hiyo siwezi kugoma jamani. Mtu anasema anakupa 1.2 M, kwa nini usiende? Unakubali. Kwa hiyo akinibariki kama hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo. Yeah. Kitu kikubwa sana napenda kuwashukuru wapendwa wangu wote ambao mmechukua muda wenu kututazama na kutusikiliza pia. Lakini pia nikushukuru my brother John Pazia. Nashukuru sana uongozi mzima wa hii TV. Mungu awabariki sana sana, lakini nakushukuru sana kwa support kubwa kwa sababu si mimi tu, lakini waimbaji na tasnia ambao tupo kwenye tasnia hii ya muziki wa Injili Tanzania, wote tunajua umuhimu na support ambao umekuwa kutusupport kila itwapo leo. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini pia nasema asante kwa wote ambao mmekuwa mkinisupport Kibonge wa Yesu. Kijana wenu bado ninahitaji support yenu, bado ninaomba support yenu. Msichoke kunisupport kwa sababu shauku yangu kubwa hiki kitu kifike mbali, kiwahudumie mbali. Kama ambavyo kinakuhudumia wewe, basi kizidi kuwahudumia wengine, wazidi kumjua Mungu, lakini wapate amani. Lakini ukienda kwenye YouTube pia unaenda kusubscribe YouTube channel yangu, unatumia Kibonge wa Yesu, una turn on notification, utapata ngoma zangu kali, utapata nyimbo zangu nyingi ambazo zitakuhudumia sana sana. Na pia tusiishie hapo, kuna TikTok nipate kama Kibonge wa Yesu. Kuna Audiomack, nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platform zote. Boomplay pia napatikana kama Kibonge wa Yesu, na kwenye digital platform zote napatikana kama Kibonge wa Yesu. Lakini kama kuna tumia WhatsApp unaweza kunipata kwa namba 0654448206. Narudia tena ni 0654448206. Nialike kwenye mialiko, kwenye semina, mkutano, tuje tumtukuze Yesu kwa pamoja.
Mwanangu umetisha sana.
Shukrani sana.
One love. Mimi naitwa John Pazia. Endelea kusubscribe YouTube channel ya Pazia TV kwenye YouTube, lakini pia tufollow kwenye Instagram Pazia TV. Unaweza ukanicheck pia personal kwenye Instagram @JohnPazia.